Huyu ni Andrea ama Andrew Nyerere, mtoto wa kwanza wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye wengi waga wanamuona kama vile hayuko sawa, lakini ni mtu ambaye yuko poa na ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya. So amekuwa akizungumza mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini akaunti yake imekuwa ikifutwa hivyo vitu. Yaani pindipo anapoposti video basi watu wanazifuta. Tunakumbuka hata kuna kipindi alisema kwamba hataki kumuona Rais Samia akiwa kule alipozikiwa baba yake, kwa sababu ni utaratibu wa rais kwenda kutembelea kule, lakini Andrew aligoma akasema kwamba hamtaki Rais Samia. So hii pia imechukua muda baada ya kuja kuzungumza pia, anasema kuna mipango ya watu ambao wameipanga hii nchi ipitie msiba wa kitaifa. Yaani kuna watu wameandaa msiba ambao Tanzania itapitia changamoto kubwa ya msiba. Haijajulikana ni kina nani hao ambao yeye kawataja, lakini kasema tu kuna huo mpango na amekuwa akiusikia na ukiendelea kumuumiza kichwani mwake. Lakini pia ameweza kuzungumzia mwanaharakati ambaye alifatwa mpaka kwenye familia yake, akawa amekimbia, lakini familia yake ikawa imechukuliwa. Lakini huyo mwanaharakati alitamka kwamba waiachie familia yake, then yeye ataenda kujisalimisha. Sasa Andrew Nyerere amesema kwamba huyo mwanaharakati kama kaongea ukweli basi aachwe, asisumbuliwe, asibuguziwe wala asipitishwe kokote, kwa sababu hii nchi ni huru na ukweli unazungumzwa. So Andrew amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuzungumza ukweli licha watu kumuona kama vile ana changamoto ya afya ya akili, kitu ambacho yeye mwenyewe alishai kupinga, lakini amekuwa akizungumza ukweli mwingi na ukweli ambao ni mgumu kumeza. Just imagine hiki alichokiongea kwenye hii video ambayo nakuwekea hapa, alafu niambie mtu kama huyu anaweza akawa na ugonjwa wa akili wenye kumbukumbu ya design hii? Yani mtu anajua kila kitu kinachoendelea na ukweli wote ambao upo ndani ya serikali, alafu mtu anasema ana ugonjwa wa akili. So msikilize Andrew hapa anachokizungumza, alafu niambie, je, wewe unahisi huyu kweli ana upungufu wa akili kama vile watu ambao wamekuwa wakisema?
Mwanaharakati anasema baada ya kutuma zile message, watu wameenda safari ndefu, wamefika kijijini kwake, wamewaletea vitisho familia yake. Kwa hiyo mwanaharakati anasema, iwacheni familia yangu ikae salama, mimi nitajisalimisha. Sasa namwambia mwanaharakati, wewe usijisalimishe polisi au mahali popote. Ni kama umeongea kweli, hauna kitu cha kuhofu. Alafu nimepata hii message leo inasema hivi, inasema unaibuka utaratibu wa government mourning that is controlling the control. Na najaribu kufikiria hii message ina maana gani. Nafikiria labda utatokea msiba wa kitaifa, labda kuna kiongozi fulani wa kitaifa ataugua, atafariki, au labda kiongozi mkubwa atapata ajali, au labda kuna watu sasa hivi wanafanya mpango wa kutuletea wote sisi msiba wa kitaifa. Nadhani hiyo inawezekana. Kwa hiyo lakini sasa haya mambo wakati mwingine tunaongea hayatokei. Kama wakati ule nilisema tutakuwa na serikali bila Samia before Christmas, lakini haikutokea. Na ile haikuwa utabiri, ile pia ilikuwa message nyingine nimepata. Lakini tulivyoona tu ni kwamba ilitokea dhoruba kubwa, Rais Samia akaenda kujificha, akapata nervous breakdown, miezi mitatu haonekani, mpaka watu wanauliza kama yuko hai, alafu ndio ametokea tena. Kumekuwa shwari sasa. Kulipokuwa shwari ndio ametokea. Kwa hiyo ni kama alivyosema Sheikh Yahya Hussein, anasema kama Kama kuna neema na faraka na nini, neema sijui na fanaka na mambo mazuri ya heri yanatokea, usitabiri. Unatabiri ya nini? Wewe tabiri tu kama kuna matatizo. Kwa hiyo ndio mimi nafikiria labda inawezekana kuna matatizo yanatokea, yatatokea.